Kwa majina mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Jana niliona Kindiki alikuwa na mkutano ya BODABODA SUMMIT. But kitu ilinishangaza sana, Kindiki mwenyewe alichukua watu kutoka Nairobi, walilipwa thao thao, wengine walilipwa 500 500, watembee mpaka huko huko, ilikuwa Meru ama Embu, hizo side, Embu Meru, hizo side penye alikuwa na BODABODA SUMMIT. Sasa Kindiki mwenyewe alikuwa anafikiria yeye ndiye atatoka kwa newspaper front page. My friend, ile kitu Kindiki amekutana nayo leo asubuhi, ati Ruto one term president. Sasa namwambia Kindiki, Kindiki, you are nothing. You are nothing before Kenyans. Hakuna vile sahii unaweza endelea kusupport serikali ya kunyanyasa watu, alafu unamwambia Ruto ati Mount Kenya iko poa, ati akuje huko. My friend, Kindiki, wacha kupoteza wakati wako. Watu wa Mount Kenya walishasema wameachana na Ruto, wameachana na UDA, hawawezi vaa yellow tena. Watu wa Mount Kenya wamesema hawawezi vaa yellow tena. Sasa wacha kudanganya Ruto. Unaharibu pesa za Ruto. Unachukua pesa za Ruto, unaenda nayo Mount Kenya, unatupatupa huko, unapeana pesa kwa wale ambao hawatampigia kura. Sasa wacha kupoteza pesa. Chukua hizo pesa, peleka Turkana. Chukua hizo pesa, peleka kwa Children's Home. Chukua hizo pesa, pelekeni kwa mashule. Chukua hizo pesa, pelekeni kwa hospitali, kuna wagonjwa pale, bill wameshindwa kulipa bills. Sasa wewe usituambie sahii wewe ndio msafi kama pamba, umeanza kumfanyia Ruto kazi. Kazi gani unamfanyia Ruto Mount Kenya bwana? Hakuna kazi unamfanyia Ruto Mount Kenya. Hizo ni stori za jaba na hizo ni hot air. Hakuna vile watu wa Mount Kenya unaweza wa convinced wampigie Ruto kura tena. Wale walishasahau na Ruto, my friend. Forget about it. Hawawezi mpigia Ruto kura. Sasa wacha kudanganya Ruto. Ati nasikia Ruto ataenda wa Mount Kenya. Mount Kenya leo, wacha niwaambie, huyo jamaa akikuja, kama anataka kuja Mount Kenya, kila mtu mwenye ataenda kwa hiyo mkutano apewe 50K 50K, yani 50,000 50,000 kila mtu mwenye atattend hiyo mkutano. Kama hawezi toa hiyo do, asikuje Mount Kenya. Pigeni kelele huyo jamaa aende. Yaani kelele ile ya mwizi, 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 asikaribie, kwa sababu watu wa Mount Kenya ndio wameshikilia uchumi ya Nairobi, na vile wameshikilia uchumi, Ruto ameharibu biashara zao. Sasa mpaka Wakenya wa kawaida wanateseka sababu ya Ruto. Sahii watu wako Nairobi, wengine hawana kazi, wengine hakuna biashara ya kufanya, kwa sababu Mkikuyu ndiye alikuwa na uwezo na ujuzi ya kwenda kutoa zile bidhaa airport na seaport. Sahii wamefinywa, hawawezi toa. Sasa yule ambaye alikuwa anapewa bidhaa na Mkikuyu sahii haezi kula, sababu Mkikuyu amefilisishwa na Ruto. Sasa mi naona hivi, watu wa Mount Kenya, achana na huyu jamaa kabisa. Huyo Kindiki mkalishe chini, mwambie ground imekataa huyo jamaa anaitwa Ruto, asizunguke zunguke hapo kupoteza wakati. Alafu wale ambao wanabebwa kutoka Nairobi, kutoka sijui wapi, waende kwa mkutano ya Kindiki. Huyo jamaa akishawapatia pesa, disappear, nendeni kabisa, acheni kuenda kwa hizo mkutano, lakini pesa chukueni. Sasa watu wa Mount Kenya, mi kitu naweza waambia watu wa Mount Kenya, kitu naweza waambia, kweni na hiyo hiyo msimamo, kweni na hiyo msimamo, alafu mkuwe na spokesperson moja. Spokesperson ngapi? Moja. Ndio tutaendelea mbele, ndio tutabadilisha hii Kenya. Hii Kenya watu wamedharau raia sana. Uliona huyu jamaa juzi alikuja hapa, yeye ni hustler, hustler, anatembea na ndege na anajiita hustler. Angalia saa hizi vile anatuhangaisha. Mount Kenya, Mount Kenya, angalieni vile huyu jamaa anatuhangaisha. Angalieni vile huyu jamaa anatuhangaisha. Sasa this time round tukueni chonjo, watu washikane, Wakenya, watu washikane Pamoja, adui ikuwe mtu moja na ni Ruto. Tumtoe huyu jamaa asubuhi. Kama unajua hauna kura, please enda uchukue kura haraka haraka. Na kama unajua penye unaishi sahi sio mahali ambapo unaweza piga kura, badilisha polling center, badilisha polling station. Sasa wakati wa kupiga kura ipate kama penye yuko ni mahali ambapo we mwenyewe unapiga kura, si ati hiyo siku ikifika ndio unataka kupanda gari, na gari pia ni bei ghali. Fare ni bei ghali, ndio unapanda, utanataka kupanda gari. Sasa please, please, kama huna kura, enda uchukue. Penye unaishi sio mahali ambapo ulichukua kura, badilisha, badilisha. Sawa? Asanteni sana Wakenya. Mi ni follow TikTok, ni follow YouTube, ni follow X, ni follow Facebook. Mi naitwa William Jahome. Thank you very much.